Mungu wetu yeye ni wa kuzidisha na jumlisha. Yeye Mungu wetu ni wa kuzidisha na kujumlisha. Nenda kazidishiwe kwa jina la Yesu, wewe unayetenda mema. Nenda kazidishiwe wewe unayefanya mema. Nenda kajumlishiwe mambo makubwa katika ulimwengu wa roho na mwilini. Nenda kazidishiwe na nenda kajumlishiwe. Lakini ukiiona toa, hiyo sio yetu, hiyo ni ya shetani. Ukiiona toa, maanake hiyo ni ya shetani, sio yetu. Lakini Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema, anatuwazia kuongezeka na kuzidi. Wewe unayetenda mema, nenda kapokee katika jina la Yesu Kristo. Nenda kapokee kwa jina la Yesu. Ukiona Mungu wetu ni Mungu wa kuzidisha, Mungu wetu ni Mungu wa kuongeza. Ukiona toa ni ya shetani. Ukiona toa ni ya shetani. Mungu wetu anatamani tuishi katika kuongezeka na kuzidishwa sana. Ndio maana ya Mungu wetu ni anatuwazia kuzidishwa, kuzidisha na kuongeza. Zidisha na kuongeza. Hizi ni hesabu za shuleni, lakini ukiona toa ni ya shetani. God bless you. Wewe unayetufuatilia, endelea kusubscribe na kulike na kucomment, lakini endelea una changamoto yote ya magonjwa, ndoto zinakusumbua, ndoto aina mbalimbali, basi niseme tu usichukulie masiala. Ndoto ni uhalisia, ni uhalisia kabisa. Nitaleta clip moja hapo utaisikia, lakini Mungu wa mbinguni akubariki. Nenda kazidishwe wewe unatenda mema, nenda kajumlishiwe, nenda kajumlishiwe wewe unatenda mema, lakini toa isiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. It is done in the name of Jesus Christ. God bless you. Amen. Amen. Amen.